Usalama duni katika kaunti ya Isiolo eneo la Loruko umekuwa kero kubwa kwa wakazi eneo hilo. Wengi wa wakazi hao wapatao 600 wamelazimika kuhama makwao kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara. Uvamizi huu unakisiwa kutekelezwa na vijana wa Moran ambao wanajihusisha na vitendo hivi kama sehemu ya mila.
Tunatazama kijiji cha Loruko eneo la Burat kaunti ya Isiolo lilichogeuza mahame baada ya wakazi kukumbwa na kitendo kilichowaacha bila makao kwa ghafla, na kinachosikitisha ni kuwa wangali na kumbukumbu za matukio hayo. Wakazi hawa walitoroka Loruko miaka 8 iliyopita na hawajaweza kurudi baada ya msukosuko baina ya jamii ya Samburu na Turkana, ikisemekana kuwa shughuli hizi zilikuwa zikifanikishwa na jamii ya Moran walipokuwa wakiendeleza ugaidi na hatimaye imewaacha zaidi ya watu 600 bila makao. Monica Epu akisimama pahali ambapo aliwacha nyumba yake anaeleza jinsi alivyoacha bidhaa zake zote na kukimbilia msituni pamoja na watoto wake pindi shughuli hizi zilipoanza, huku ikiwalazimisha kulala pahali hapo mpaka kulipokucha, akieleza kuwa tukio hili lilimwacha hohehahe kwani biashara zake pamoja na mifugo iliharibika.
Sasa kama hujaenda na nguo ya mwili na hujaenda na kikombe, hujaenda na TP, hujaenda na redio, ni nini umeenda naye? Hakuna. Ni roho tu. Ona hii kichaka, nilikata hii kichaka mbio na watoto 5. Fika hapo Sokotei nikashindika. Wanaume nisaidie, hiyo napita. Nisaidie, hiyo napita. Nikaenda tu ng'ang'ana na watoto wangu, Mungu akaniepusha, nikaingia Samburu. Asubuhi yake lori askari Land Rover akakuja akatubeba.
Aidha, Monica anaeleza kuwa yuko tayari kurudi Loruko iwapo serikali itawahakikishia usalama. Kamishna msaidizi wa Ngaremara Moses Maloba anatoa wito wake kwa kuanzisha kikao cha nyumba kumi ambalo litasaidia kukusanya ujasusi katika eneo hilo.
Bila NPR, bila bunduki hapa tutaendelea kuumia. Hii ripoti yenu hapa nimepata na napeleka mbele. Leo naenda kuwakilisha kwa DCC. Niwaambie wananchi wa Loruko wanaomba